Simama ndugu yangu, mtu ambaye ukimzoom juu mpaka chini unajua kabisa mdogo wangu una hela. Hoja zilizotolewa na mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo, wanasema yule ni AI, sio yeye.
Ah, Baba Levo ana uwezo ni.
Wanasema ni AI.
Hapana, ni
Watu wanasema Chat G, T, G, TGDP, sio nini? AI eh.
Hapana, yule
Ni AI, anasema amevishwa kila kitu.
Ni yeye, yuko vizuri.
Hapana, watu wanakataa. Ngoja nimuulize ndugu yangu mwingine. Bwana, hoja za mbunge wa Kigoma mjini jana uliziona alizitoa kidogo, watu wanasema yule sio yeye, ni AI.
Yeah, AI.
Ni AI ile?
Sio yeye yule.
Ule mpango mzima uliandaliwa na nani? Mwambino.
Mwambino ndio alikuwa anaandika yale.
Mpumbavu Mwambino anatuharibia. Kumbe ni AI sio yeye. Kumbe ni AI.
AI.
Kwa Mwambino ndo kaandika ule mzigo.
Kaandika ule mzigo, alikuwa anasoma, alikuwa anasoma pale.
Kwa ni Mwambino kauandaa wakauingia.
Mwambino ndo alikuwa anaandika.
Ah, ndugu yangu, kumbe zile hoja za ndugu yangu kumbe ni AI sio yeye. Nikashangaa akili ile kaitoa wapi? Niko na comedian mkubwa ndugu yangu hapa. Simama. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ulisikia hoja jana za mbunge wa Kigoma mjini?
Ndizisikia.
Watu wanasema ni AI sio yeye.
Sasa siwezi kuwataja waliomwandikia. Unajua mambo yake na Trump yanazagazaga staki huko.
Basi. Kweli.
Sipendi hiyo uipeke mtandaoni, hiyo ungekata kabisa. Sipendi afike huko.
Na utaki kuweka wazi anamwandikia.
Nasikia maandiko yake na Trump vinafanana sana, waandikia sitaki kumtaja hapa. Ukizima kamera nifuate hapo nitakwambia.
Unamtaja. Usiniwe na wana mjukuu wangu.
Ya Madiba. Mjukuu wangu.
Utapata hela.
Unaga hela wewe. Ila una gorofa kubwa, unaga hela mfukoni.
Sinaga hela. Mimi maskini mbwa, maskini mbwa. Njoo mrembo wangu. Anaitwa Miss UDSM huyu hapa. Huyu ni wanaita
Contestant.
contestant. Nilisoma zamani mwanangu. Contestant kutoka University of Dar es Salaam. Na mwaka huu inshallah Mungu atakuja utakuwa Miss UDSM. Unajua AI? Na ushakutana nazo mtandaoni.
Naifahamu. Ndio.
Watu wanasema hoja zilizotolewa jana na mbunge wa Kigoma mjini ni AI.
Ndio, ni AI.
Sasa dakta kabisa. Hiyo ni AI, mtoto msomi ka hakiki kwa ile ni AI. By the way, unagombea umisi?
Ndio, nagombea Miss, ndio.
UDSM. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Anna Mari.
Anna Moren.
Ndio.
Wow, contestant namba ngapi?
Contestant number 14.
Number 14. Mtu akitaka kupiga kura anafanyaje?
Anaenda kwenye page ya Dar es Salaam Mlimani ya Instagram.
Ndio.
Alafu ataona picha yangu contestant number 14, Anna Mari, ata like, share na comment.
Ndio. Uta like, share na comment. Wow! Nipo na mwezi yake ana mashavu, njoo. Sema hala.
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 Watu wanasema hoja zilizotolewa jana na mbunge wa Kigoma mjini ni AI yule, sio yeye.
Ni AI.
Ni AI kweli? Mimi ningeshangaa akili haitoe wapi? Wengine wanasema Mwambino kaandika kaipenyeza. Kila mtu anasema. By the way, unaitwa nani?
Ilan.
Eh?
Ilan.
Ilan, wow, you look so beautiful. Tunaelekea kwenye Valentine's Day. Una neno gani zuri kwa mpenzi wako?
Nampenda. Mungu amlinde.
Ndio.
Yeah.
Hautomchiti.
Amna, siwezi kufanya hivyo.
Hautomchiti. Wow. Ukiambiwa uchague watu wawili, baba yako na mama yako, nani atangulie kufa? Mku mpenzi wako unampenda na baba yako. Unauliza mmoja wako atangulie kufa, utamchagua nani? Na anakuona baba yako na anakuona mpenzi wako.
Siombei mtu yote.
Ndio umetokea, ndio umeulizwa hapo. Hii ni swali kwa sababu au useme ukweli. Yaani hapa pa unatakiwa mmoja wako afe, baba yako au mpenzi wako, ambao tarehe 14 unatakiwa uspend naye day, na tarehe 13 baba yako anatakiwa umwambie daddy, tarehe 14 sitakuwepo nyumbani. Uchague mmoja wapo atangulie.
Nimetoka mbali na baba yangu.
Kwa hiyo Kwa hiyo umemwaga, maana yake umaanisha kama ni mpenzi wake, kaa ukijua kuwa huna nafasi kwenye moyo wake.
Ila sijachagua mtu.
Pambana, tafuta hela ndugu yangu. Ukiwa na hela mtoto atakuwa upande wako. Ameonyesha kabisa hayupo upande wako. Call me DC Mwijaku, mzee wa maokoto, expensive life. Hala.